Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni tena katika miendelezo ya vipindi vyetu hivi vizuri vinavyowajia hapa kila siku katika masaa ya jioni. Karibuni tena tunapoendelea na somo namba 279 lililobeba ujumbe unaosema kafara ya Kristo mbinguni na agano la milele. Kafara ya Kristo mbinguni na agano la milele. Tunaendelea na sehemu ya 4. Karibuni ndugu, karibuni jamaa na marafiki. Tujifunze kwa pamoja hizi kweli za milele ili tuweze kujiandaa kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kabla ya kuendelea zaidi, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula atupatie ombi, na baada ya ombi mtazamaji tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu haya masaa ya jioni. Tupatie Roho Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tuweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 279 lenye kichwa kinachosema kafara ya Kristo mbinguni na agano la milele, na hii ni sehemu ya 4. Tutakuwa na takriban masomo mpaka kesho itakuwa tumefika la 5. Tutafanya somo la ubatizo tena. Naomba nieleze kitu ambacho kiliulizwa kwenye maswali kwamba kwa nini nataja triple portions au vipimo vitatu. Eliya Mtishbi alipohubiri ujumbe wake alipewa one portion ya Roho. Maana yake yeye baada ya kutoa huo ujumbe kweli angewarejesha Israeli wote kutoka katika ibada yao ya sanamu na kumwelekea Mungu wa mbinguni. Halafu akachukuliwa mbinguni, lakini atarejea tena mwisho kumalizia agano lake kama tutakavyoona kwenye agano la milele. Baada ya hapo, kipindi cha Yesu alitokea Yohana Mbatizaji.
Alipohubiri alipewa two portions, au tungesema double portion. Ndiyo maana Eliya alipomwambia omba chochote nitakupa, Elisha aliomba double portion of your spirit, nipe vipimo viwili vya nini? Vya roho yako. Kipindi hicho roho huyu alikuwa hajatolewa. Kwa hiyo aliposema nipe double portions, Eliya akamwambia kwamba hilo ni jambo gumu ambalo halingewezekana. Sasa kipindi cha Yohana Mbatizaji alipata double portions na akaisha na ukatwa kichwa. Kipindi chetu tunapata triple portions kwa sababu ni first Elijah plus second Elijah is equal to third Elijah. Maana yake ni Elia wangapi? Watatu. Anapata vipimo vitatu vya roho. Maana kazi anayokuja kuifanya ni kazi kubwa, kwa sababu tunakabiliana na siku ya Bwana ya kuogofya. Kwa hiyo ukiona nasema triple portions, maana yake tupate ujumbe, kutiisha ulimwengu na kuishi maisha matakatifu ili Mungu aimalize kazi. Twende sehemu ya utangulizi. Nisome kwanza fungu la maandiko Isaya 45 mstari wa 22 na 56:1.
Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu ukaribu kuja na haki yangu kufunuliwa.
Asante. Utangulizi. Mtazameni Mungu wenu, Isaya 35 mstari wa 4, na sio huyo Mungu wa Vatican, yani Utatu Mtakatifu, bali au Mungu jua. Maandiko yanasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Yohana 1:29 na Ufunuo 13 mstari wa 8. Maana yake ni kwamba kulikuwa na kafara iliyoanzia mbinguni. Kristo anaelezwa kama mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia, lakini huku kuchinjwa kulitokea kwa kipindi cha muda na hakukukamilika mpaka alipokufa juu ya msalaba wa Kalvari. Hali kadhalika Kristo kuchanganya uungu wake na ubinadamu ilitokea kwa kipindi cha wakati na haikuwa tayari mpaka alipozaliwa katika sura ya mwanadamu hapa katika dunia hii. Kwa kweli huku kuchanganya uungu na ubinadamu ni sehemu muhimu ya kuwa kwake amechinjwa. Nisomea Yohana 15:13.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. The Desire of Ages ukurasa 805. Asema naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Yohana 20 mstari wa 22. Mjumbe wa Mungu naye anasema wanaye Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, Roho wa Kristo. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 9, kurasa 189. Paulo alifahamu yote, na Paulo alifahamu umuhimu, yani umuhimu wa Kristo kukaa kupitia Roho wake katika maisha yetu, ikiwa tutakuwa washindi juu ya asili zetu za kimwili. Nisomee Warumi 8:9 hapo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Hii ndiyo maana pia Paulo anatusihi, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5. Nisomee hiyo Desire, nukuu ya The Desire of Ages ukurasa 827.
Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe, Roho Mtakatifu. Anaweka nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na fikra.
Nisomee na Yohana 3:8.
Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Ehe, ukishazaliwa kwa Roho hakuna anayeweza kueleza, lakini sisi tutaona matendo mema. Maana yake huyu amezaliwa mara ya pili. Kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation ilikuwa ni kuweka kando Roho Mtakatifu wa Kristo kama zawadi. Roho huyo Mtakatifu anatolewa kama wakala anayehuisha. Pia kusudi la zawadi hiyo ilikuwa ni kudhihirisha tabia ya kujitoa kafara, hali ya kujinyima kwa Kristo. Bila hii zawadi ya kuzaliwa katika sura nyingine, zawadi msalabani isingekuwa na manufaa yoyote katika kuondoa dhambi milele. Bila zawadi ya Roho Mtakatifu wa Kristo aliyoiweka kando wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, kwa nafsi ya tatu mrithi wa Kristo, zawadi au kafara ya uzima wa Kristo msalabani isingekuwa na manufaa yoyote. Kwa nini? Kwa sababu dhambi isingekuwa imeondolewa kabisa bila wakala anayehuisha wa Roho Mtakatifu wa Kristo. Kristo angekuwa tu amekufa kusudi tuendelee katika dhambi milele. Hema takatifu isingekuwa imetakaswa. Hiki ndicho fundisho la Utatu Mtakatifu hutoa na yote ambayo fundisho hili hutoa. Hutoa kafara ya Kristo msalabani kwa ajili ya dhambi. Halitoi kuwekwa kando kwa Roho Mtakatifu wa Kristo kama wakala anayehuisha, ambapo mwanadamu hahitaji kuendelea kutenda dhambi tena. Watakatifu 144,000 au biharusi wa Kristo wataona na kupokea ukweli huu, kwani watauhitaji ili kufikia kiwango cha kushinda watakachofikia. Mtu sio lazima awe mmoja wa watakatifu 144,000, kwani anaona na kuamini ukweli huu kuhusiana na uungu. Lakini wale 144,000 hakika watafanya hivyo. Wasindikizaji, yani wanawali watano wenye busara na wageni waalikwa pia wanahitaji ukweli huu, japokuwa wengine wanaweza wasiufikie. Ndiyo maana watu wanabisha bisha, ukiwaambia ubatizo ni kwa jina la Yesu, ubishi mara ubishi. Kwa nini? Hawawezi kuona mbali zaidi. Yaani jamani, kuna katika harusi yoyote, si ndio? Eti harusi yoyote kuna bwana harusi ambaye ni Kristo mwenyewe, si ndio?
Bibi harusi na waalikwa.
Bi harusi watakatifu 144,000. Bi harusi anafanana na watu wengine?
Hapana.
Kuna wasindikizaji, si ndio? Ndio tunaita wanawali watano wenye busara, si ndio? Kuna wanao walikuwa kuja kula wali wa nini? Wa harusi. Hao ndio wale wanaotoka kwenye makanisa ya Jumapili, eh? Wageni ambao nao lazima wawe na nini? Na vazi la harusi. Sasa wale 144,000, huu kweli ni muhimu. Bila kujua kafara ya Kristo, bila kujua uungu vizuri, huwezi kutoboa na kuwa kati ya 144,000. Wengine wanaweza kwenda hivi hivi. Na ndio maana mimi huwa silazimishi. Nikikutana mbishi mbishi nasema huyu anataka kunipotezea muda wangu, huenda yeye ni wageni waalikwa au mwanamwali mwenye busara. Sasa nitang'ang'ana huyu mtu, ila wale wanaotaka kununua tiketi ya kuwa kati ya 144,000, ukweli huu unaoleta ni muhimu. Ni nini ilikuwa kafara kuu, zawadi ya juu zaidi, kitu kilicho kizuri zaidi ambacho mbingu zingepata kutoa? Nasoma hivi. Hebu naomba nisomee bwana. Kristo
Inasema hivi, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa kabisa.
zawadi ya juu kabisa, si ndio? Kwa hiyo yani hii kafara ya mbinguni ya juu zaidi, japokuwa na ya msalabani nayo ni ya nini?
Mfariji.
Kwa hiyo zawadi ya juu kabisa ni nini?
Mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa wanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa.
Yaani namba kitu kizuri zaidi, tiba ya dhambi ni yule Roho Mtakatifu wa Kristo. Hiyo inapatikana katika Review and Herald Mei 19, 1904 ukurasa wa 42. Ahadi ya Roho. Kitu kilicho kizuri zaidi ambacho mbingu zingepata kukitoa kilihusisha zaidi ya mauti ya Kristo msalabani. Nasikia ninyi wana utatu?
Kilihusisha kafara ya asili yake ya kwanza ya tabia ya ndani ya Roho Mtakatifu ili baadaye itolewe kwetu kama chanzo cha nguvu ya kushinda dhambi. Ndio maana nasema there is power in the blood of the Lamb. Kuna nguvu katika damu ya nani? Ya Yesu. Bila zawadi hiyo, upatanisho, mauti ya Kristo msalabani, mauti hiyo isingekuwa na maana. Mjumbe wa Mungu anasema Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, regenerating agent, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ellen G. White, Review and Herald, Mei 19, 1904, aya ya 3. Na ndiyo maana hawa watu wote wanaokazia msalaba, msalaba, msalaba ni kampuni ya matapeli asilimia 99, wote wakifuata nani? Roma. Roma iliondoa kafara ikaweka baada yake nani? Padri. Kwa hiyo ukiona kanisa lolote linaokataa kafara ya mbinguni, hapo tuna mapadri na makasisi na maaskofu wanaosalisha ili kupata hela tu. Anasema yeye ni kafara ya gharama kubwa ambayo imetolewa kwa ajili ya kumsuluhisha mwanadamu. Sikilize, Kalvari huwakilisha kazi yake ya kumalizia, si ndio? Kalvari inawakilisha kazi ya kumalizia. Huyo ni mjumbe wa Mungu, ukitaka nenda kamponde moyo Ellen G. White. Ni sehemu ya mwanadamu kuitikia upendo wake mkuu kwa kujitwalia wokovu mkuu ambao mbaraka wa Bwana umefanya iwezekane kwa mwanadamu kuupata. Tunatakiwa kuonesha shukrani zetu kwa zawadi ya ajabu ya Mungu kwa kuwa washirika wa asili ya Uungu. Ellen G. White, Youth is Instructor, Oktoba 17, 1895. Sio umeona mwenyewe kwamba Calvary ni kazi yake ya kufanya nini?
Ya kumaliza.
Maana yake ilianza huko mbinguni. Sasa ninyi wa Sabato mnasemaje? Simuondoke na mawe mkamfukue nabii wenu Ellen G. White na kumponda mawe? Kulingana na fundisho la Utatu Mtakatifu, Kristo hakutoa kafara ya Roho wake Mtakatifu kwa kuiweka kando kama zawadi kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Uzima wake hasa roho na pumzi. Kulingana na fundisho la Utatu Mtakatifu, kafara hii binafsi ya kujikana nafsi ilikuwa haiwezekani wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu fundisho hilo husema kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele kama nafsi ya tatu, na hakuwa nafsi ya tatu kama matokeo ya kafara ya Kristo ya Roho wake Mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, kama zawadi ya juu sana ambayo Kristo angeweza kutoa kwa mwanadamu ili kutoa nguvu ya neema kushinda dhambi zote kwa upande huu wa kutukuzwa. Mmesikia hapo wana utatu, yaani Utatu Mtakatifu, shetani namba moja. Kuamini Utatu Mtakatifu ni sawa sana kumwangika Yesu wapi? Msalabani. Unaweza kwenda kanisani ukavaa mavazi meupe na kusema sijui Bwana asifiwe, sijui anasemaje? Sema Bwana awe na, ni makufuru mara makufuru. Kwa sababu gani? Msalaba peke yake hautoshelezi. Kinachomaliza tiba ya dhambi ni kule mbinguni, kafara iliyotolewa ya kuweka kando nini? Roho Mtakatifu wa Kristo. Na hii ndio nataka au naomba wale wanaotafuta tiketi ya kuwa kati ya 144,000 mnatakiwa mfahamu hizi kweli za milele. Na nilisema hivi, wale wanaokula vyakula hovyo hovyo, chipsi, mayai yasiyokuwa na jogoo, soda soda, energy, nyama, ukweli huu ni mgumu kwenu na mnaweza msiuelewe. Kwanza hata napoongea mnielewi. Asema hali ya nguvu hii ya kushinda ndiyo sababu kuu ambayo watetezi wa theolojia mpya hawatakubali zawadi hii ya Kristo. Wanataka fundisho la Utatu Mtakatifu kwamba Kristo alitunza sheria kwa ajili yetu na kwamba hakutoa nguvu kwetu kwa ajili ya kuitunza kupitia zawadi ya Roho Mtakatifu kama nguvu inayohuisha. Wanataka msamaha na sio nguvu, eh? Eti omba msamaha, eti asubuhi tenda dhambi, jioni kumbuka kuomba nini?
Msamaha.
Ehe, yani amezini anaomba msamaha. Nadhani ni rahisi hivyo kwenda mbinguni, sivyo? Anasema wanaamini kwamba Kristo alitunza sheria kwa ajili yetu, kwamba hatuna uwezo wa kutunza sheria kwa njia ya neema inayotutia nguvu ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Ni kweli kwamba Kristo alitunza sheria kwa ajili yetu kadiri ambavyo kuhesabiwa haki kunahusika, lakini pia alikuwa kielelezo chetu.
Akionyesha kwamba kwa kupokea zawadi yake kuu ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu, tunaweza kutiwa nguvu kutunza sheria yake kama alivyoitunza. Huu ndio utakaso unaokataliwa na fundisho la Utatu Mtakatifu. Hivyo zawadi ya juu kabisa ya uungu inakataliwa. Roho Mtakatifu hasa wa Kristo kama alivyotolewa kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, kututakasa baada ya kuwa tumehesabiwa haki kwa dhambi zetu zilizopita na makosa kwa wakati huu au ujao. Baadhi ya wanautatu wanaweza kudai kwamba wanaamini katika utakaso, lakini imani yao hasa katika fundisho la Utatu Mtakatifu hubatilisha tendo ambalo kupitia katika hilo tunatakaswa, liitwalo zawadi ya kafara ya Kristo ya Roho Mtakatifu kama wakala anayehuisha, ambayo ilitokea wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa kifupi, kile ambacho kwa ujumla ni makufuru ya chukizo kuu katika historia ya mwanadamu ni fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo husema kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele isiyo na kumbukumbu kama nafsi ya tatu, na hii hubatilisha kafara kuu ya kujinyima ambayo Kristo alifanya wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Kwa njia hiyo kuweka kando Roho wake Mtakatifu kama zawadi yake njema sana ambayo angepata kuitoa kwa mwanadamu. Mmesikia huko jamani, wale mnaosaka tiketi ya kuwa kati ya 144,000 na kariri hii, kwa sababu ndio tutakuwa tunacheza nayo kwenye agano la milele. Mnasema bado na miaka 30, anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa ngapi. Ngoja nichanganye. Naambia the last SDA landmark ni Godhead. Wana matengenezo wengi wako tayari kumsoropoa papa, kusoropoa kanisa la SDA, lakini hawataki kujiingiza kwenye Godhead. Kwa hiyo nani asiyejua kwamba papa ni mnyama? Unatakiwa kujua uungu, ulipata hasara gani? Nasema moja inahusisha kafara kuu kwa upande wa Kristo. Fundisho la Utatu Mtakatifu humfanya Roho Mtakatifu awepo milele kama aliyejitenga kutoka kwa Kristo, na humfanya Roho Mtakatifu kama tu mrithi wa Kristo, bila huyo Roho Mtakatifu kuwa amekuwa kafara wa Roho Mtakatifu binafsi wa Kristo. Yaani anakuwepo kimiujiza tu. Hata yani alitokea wapi mpaka akaja kuwa mrithi wake? Asema wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Kusinge kuwepo na nguvu katika nafsi ya tatu kama hiyo, kwa sababu nguvu ziko katika damu ya Kristo. Uzima uko katika damu, na ilikuwa ni roho ya Kristo. Uzima, nasikia, nafsi, pumzi ambayo ilitolewa kafara, na sio ile nyingine ya nafsi ya tatu ambayo imekuwepo tangu milele. Upatanisho unaoleta matokeo yanayotazamiwa msalabani unategemeana na matokeo ya kafara ya Kristo katika hema takatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine mbinguni. Wala hakuna ambayo ingekuwa kamili bila nyingine. Hizi kafara zote mbili zinaenda sambamba. Mnanisikia kwa ninyi wana utatu? Yaani wana utatu kazi yao kumwangika Yesu kila siku wapi? Msalabani. Maana wao hawawezi kushinda dhambi, maana hawana nguvu. Na ndio maana kazi ya ubatizo kwa jina la Yesu ili upatiwe kipawa cha Roho Mtakatifu. Wewe ng'ang'ana na kuniletea mafungu nione kama mtatoboa. Hakuna Roho Mtakatifu nafsi ya tatu ambayo ingefanya kafara kwa ajili ya Kristo. Lazima ifanywe na Kristo musia wa agano. Na hakuna nafsi ya tatu Roho Mtakatifu ilifanya makubaliano ya musia baina ya Baba na Mwana. Nasikia jamani? Agano lilikuwa kati ya nini? Wawili, Baba na Mwana. Sasa wewe unasema Roho Mtakatifu amekuwepo milele. Sasa yani unatuchanganya. Kristo. Sasa ngoja tuje hapo. Kristo nalizaliwa na kugawanyika kabisa katika nafsi mbili, Mithali 8:22 hadi 31. Bwana, una ujasiri wa kusoma hiyo Mithali 8:22 hadi 31 katika Kiswahili. Nisomee hapo. Na ninyi Waswahili sikilizeni. Hapa ndipo msingi wote ulipo. Kristo sio kwamba ameanza kuwepo alipozaliwa kwenye tumbo la Maria, hapana. Alikuwepo milele yote pamoja na Baba. Lakini tumia neno, sikilizeni wale mnaonisikiliza. Mbinguni tumia neno nini? Kristo. Duniani tumia neno nini? Yesu. Maana jina la Yesu ni kwa atakayewakomboa watu na dhambi, lakini Kristo neno amekuwepo tangu milele pamoja na Baba. Somee 8.
22 hadi 31.
Misali sura ya 8 fungu la 22 mpaka 31 nasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
Ehe.
Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchem zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi, fungu la 30 hilo. Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake,
Mpaka 31 umemaliza?
nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu.
Haya. Naona hapo bana. Nisomee na hiyo nukuu nyingine kutoka kwenye Ellen G. White Testimony for the Church Volume 8 kurasa 256 na Waebrania 1:2. Somee hapo Kristo.
Kristo nuru ya ulimwengu alifunika utukufu unaong'aa wa uungu wake na kuja kuishi kama mwanadamu kati ya watu, kusudi waweze bila kuteketezwa kumjua muumbaji wao. Hakuna mtu aliyepata kumwona Mungu wakati wowote isipokuwa tu anavyodhihirishwa kwa njia ya Kristo. Kutokana na kwamba Kristo alikuwa sawa na Baba katika kila hali kabla ya kuwa nalizaliwa, Kristo angelazimika kufunika utukufu wake mwenyewe ili kuashiriana na viumbe wake. Kama Kristo angekuwa amekuja katika ujumla wa uungu wake.
Rudi hapo bwana, umeingia sehemu ambayo sio ya kwako. Hapo na Kristo nuru, eh? Umemaliza hapo Testimonies for the Church Volume 8 kurasa 256.
Hapo nishamaliza, nimeingia nyingine.
Ehe. Kwa hiyo Kristo nuru ya ulimwengu, sawa. Na kwa nini alifanya hivi? Fungu liko katika, hebu nisomee hapa Waibrania 8:21, soma hapo. Kusudi la Yesu kufanyika mwanadamu ni nini?
Waebrania 8:21.
Maana mwanzo alikuwa na enzi zote na tumeona tangu Mithali 8:22 hadi unaenda Waibrania wapi? Hiyo hiyo Mithali 8:21 bana.
Misali. Misali 8:21.
21. Kusudi la kufanyika mwanadamu ni nini?
Niwalisishe mahali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Ehe. Kusudi aturithishe nini? Mali anazotaka kuturithisha ni uzima wa milele. Anasema kutokana na kwamba Kristo alikuwa sawa na Baba katika kila hali kabla ya kuwa nalizaliwa, Kristo angelazimika kufunika utukufu wake mwenyewe ili kuashiana na viumbe wake. Kama Kristo angekuwa amekuja katika ujumla wa uungu wake, sisi na malaika tungekuwa tumeteketezwa. Mnasikia jamani? Kwa sababu Kristo angekuja kwa ujumla wote. Anasema sisi pamoja na malaika tungeteketezwa, lakini ilibidi auhafifishe nini? Ule utukufu wake. Anasema Kristo alifunika uungu wake kwa kutenga sehemu yake kutoka kwake mwenyewe. Wakati Kristo alipotoa umbo la mwanadamu, tungeweza kumtazama, na katika kumtazama tunatazama nafsi ya uungu. Hatuwezi kujaribu kusahau kwamba Kristo hata katika umbo lake la nalizaliwa alikuwa wa chimbuko la uungu. Kwa hiyo wakati sisi au malaika tunapomtazama tunautazama uungu, lakini sehemu ya uungu wake hatuwezi kuitazama, ingetuteketeza. Ni namna gani Kristo angefunika hiyo sehemu kutoka kwetu sisi? Kumbuka, asingekuwa anatembea karibu pamoja na hiyo sehemu yake mwenyewe ikikaa ndani yake. Alitakiwa kuitenga hii sehemu yake mwenyewe kutoka katika nafsi yake ya nalizaliwa. Mnasikia? Alitakiwa kufanya nini? Kuitenga, maana angekuwa nayo hey, Anasema angekuwa anapita Galilaya, watu wanafanya nini? Wanateketea, watu wasingeweza kuja kumuona. Yaani Mungu ni moto ulao. Katika kutenga au kujigawanya mwenyewe kwa dhahiri alikuwa nafsi mbili. Mnanisikia huko jamani? Unaposema nafsi tatu, Baba na Mwana Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi hai tatu za milele, uongo. Kristo anafanyiza nafsi mbili. Nafsi ya kwanza ni nini? Mwana wa Mungu, hiyo ndiyo nini? Roho Mtakatifu. Nafsi ya pili ni mwana wa Adamu au mwana wa mtu, huo ndio binadamu. Hizi nafsi mbili zote ni za mtu huyu mmoja na ni nafsi tatu. Sasa unatuambia tu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Kwa hiyo ilibidi atenganishe, kugawanya hivi vitu viwili ili uungu wake ambao anakufa kwa huo na kwa Holy Ghost anauacha mbinguni, eh? Kama tulivyosema, ili niwarithishe nini?
Inasema hivi, niwalisishe mali wale wanipendao.
Ehe, alitenganisha akaacha Roho wake Mtakatifu huko mbinguni au uungu wake ili aturithishe, atuumbe upya. Alafu anakuja kama nani? Mwanadamu. Na hapa mwanadamu lazima afue uzima mpya, kwa hiyo aishi maisha matakatifu wakati Adamu alishindwa, ili kwa kumwangalia sisi tusiteketezwe kwa njia ya kupokea uungu wake na kutuumba mara ya pili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Anasema nafsi yake yanalizaliwa ambayo tunaijua na kuitazama kama mwana wa Adamu. Sehemu yake mwenyewe ambayo haikuzaliwa pamoja naye ilikuwa kile ambacho tunarejelea kama Roho Mtakatifu. Kristo kwa dhahiri aliweka kando sehemu hiyo ya uungu wake ambayo ilijumuisha kufikwa na mauti, enzi yake kwa kila mahali na kujua yote, na hii sehemu ya uungu wa Kristo ikawa nafsi ya Roho Mtakatifu, yaani zile three omnis, omnipresent, omniscient na omnipotent, zile aliziweka kando. Kristo bado angekuwa angali anatumia uungu wake mwenyewe, yaani Roho wake Mtakatifu katika uumbaji wa dunia na wa mwanadamu, lakini angetumia uungu wake mwenyewe tu katika kuwa chini ya mapenzi ya Baba yake. Ndiyo maana anasema Baba ni mkuu kuliko kama mimi. Mwanzoni walikuwa sawa, lakini ameweka, amesubmit, amejisalimisha kwa Baba, bado ni yule yule. Anasema hii ndiyo maana tunaonekana kuona nafsi au watu watatu kazini katika uumbaji wa dunia na wanadamu, wakati Baba aliposema kwa mwanawe, si ndio? Na tufanye mtu kwa mfano wetu, ilikuwa ni kazi ya Baba na Mwana pekee, lakini Roho Mtakatifu yuko pale sehemu ya nafsi ya Kristo na iko kazini katika kufanyiza dunia na katika kutoa uzima kwa mwanadamu. Angalia Mwanzo 1:2 na 2:7. Hata ungesema asili yao ya nini? Ya ndani. Eh bwana, wewe ukiwa umekufa unafanya kazi?
Hapana.
Kinachokufanya ufanye kazi ni nini?
Spirit.
Spirit, si ndio?
Mm.
Damu yako, si ndio?
Eh.
Damu kama inazunguka, si unatembea unakanyaga ardhi mpaka inatetemeka. Damu ya Mungu ni nini? Eh? Mungu ni upendo, si ndio?
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Mungu ni roho.
Upendo.
Kwa hiyo Mungu ni roho ya upendo.
Upendo. Mm.
Roho ya upendo ni nini? Self renouncing love. Upendo wa Yesu ni upendo wa kujikana. Damu ya Yesu ni upendo wa kujikana nafsi.
Nafsi. Mm.
Tuende mbele, tutakuja kuelewa haya mambo baadaye. Nasema sababu kwa nini tunaona nafsi mbili tu zikiongelewa kuhusiana na kiti cha enzi cha Mungu, mabaraza ya mbinguni, kazi ya uumbaji na kadhalika, ni kwa sababu Roho Mtakatifu amehesabiwa kwa kujumuishwa katika nafsi ya Yesu Kristo. Kuzaliwa katika sura nyingine hakukuwa kamili mpaka Kristo alipozaliwa kama mwanadamu hapa duniani, na kuzaliwa katika sura nyingine kungeweza kubatilishwa kabla ya mauti ya Kristo msalabani. Maana yake kutengana kwa Kristo aliyezaliwa katika sura nyingine na roho yake hakukuwa kamili mpaka alipozaliwa kama mwanadamu, wakati alipoachilia kabisa matumizi yoyote binafsi ya roho wake mwenyewe wa uungu kutimiza utume wake na kuwa mtegemeaji kabisa wa Baba yake kwa ajili ya hekima, nguvu na uwezo. Kujitenga kutoka katika umbo lake la roho wa uungu kulikuwa kunaweza kubatilika kabla ya kufa msalabani. Mpaka wakati huo ndipo angeweza kuichukua.
Lakini kama angekuwa amefanya hili, tungekuwa tumepotea. Yesu aliyezaliwa katika sura nyingine sasa asingeweza kuwepo milele kama mwanadamu. Roho wake alitolewa kafara na angeweza kuwa wakala ambaye kupitia huyo tungeweza kuwa washirika wa asili ya Kristo ya Uungu. Shetani namba moja, Utatu Mtakatifu. Ni nani msaidizi mwingine? Eh? Ni nani msaidizi? Yaani kuna mchungaji nimeona ametoa klipu yake wanajigonga gonga kueleza Roho Mtakatifu ni nani. Eh? Nafsi ya tatu ya uungu, sawa? Eti alikuwepo milele milele zote pamoja na Baba na Mwana, si ndio?
Mm.
Eh bwana, damu yako ilikuwepo tangu lini? Ilikuwepo milele yote?
Mm.
Ni nani msaidizi mwingine? Biblia huafiki kwa kumnukuu Kristo katika Yohana 14:16 hadi 18 katika kusema kwamba angemtuma mfariji mwingine na kisha kusema kuwa angekuja. Mfariji mwingine ni uzima wa Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Naweza kusema preincarnated life of Christ. Ndiyo maana anasema naja kwenu, Yohana 14:16 hadi 18. Pia Kristo ni Roho wa kweli, kwa sababu maandiko husema kuwa ni njia, kweli na uzima. Yohana 14:16, hebu nisomee hapo, anasemaje?
Ndiye Roho, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Nami Haya, nisomee na Yohana 14:17.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala kumtambua, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Yaani walikuwa nakana nani? Na Yesu. Kwa hiyo Yesu ndio nini? Msaidizi mwingine. Lakini sharti aende mbinguni ili aweze kukaa ndani yao. Haya, Ufunuo 14:18 nisomee hapo.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Sitawaacha ninyi, naja, maana naenda tu lakini narudi. Yohana 14 mstari wa 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya. Na Yohana 14:17.
Naam, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala kumtambua, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Kwa dhahiri Roho wa kweli ambaye yuko ndani yetu ni Kristo, uzima wa Roho Mtakatifu na Roho ya Kristo, roho yake ikiwa ni fikra zake. Fikra za nani ziko ndani yetu? Nisomewa Filipi 2 mstari wa 5.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Nia ni fikra, si ndio?
Mm.
Hivyo fundisho la Utatu Mtakatifu ni la kimakosa. Roho Mtakatifu ni uzima na roho au nafsi ya mwana wa Mungu, si ndio? Kabla ya kuzaliwa katika sura yake nyingine, yaani uzima na roho ya Kristo kama mjumbe wa Mungu anavyosema, si ndio jamani? Hebu nisomee hapo, mjumbe wa Mungu anasemaje? Kristo
Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, wake,
Ehe, ehe, ambaye ni Roho nani? Ehe, yaani nafsi ya uzima au tungesema damu yake kabisa, si ndio? Endelea.
hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa.
Yaani zawadi kubwa ambayo Mungu aliitoa ni Roho wake Mtakatifu kama tiba ya nini? Ya dhambi. Endelea.
Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote
Yaani kafara ya Kristo wapi? Msalabani isingekuwa na maana?
yoyote.
Yaani shati hiyo ya kuja nini? Hiyo tiba iwepo. Ehe.
Anasema ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu.
Bila Roho wa Kristo huwezi kuishi maisha matakatifu. Endelea.
Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kulisi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Huyo ni mjumbe wa Mungu Ellen G. White, Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42.
Seme na hiyo nyingine tena, The Desire of Ages, ukurasa 827.
Kristo anawapa pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe.
Pumzi ya Roho wake, si ndio? Ehe. Au damu yake mwenyewe, si ndio?
Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na fikra.
Kubadilisha, si ndio? Anasema upepo unavuma, hujui yani utendakazi wa Roho Mtakatifu kwenye moyo wako ni sawasawa na kuvuma kwa upepo.
Uwe hujui unapokwenda.
Mtu alikuwa mzinzi, ameacha uzinzi wote. Endelea na hiyo nukuu nyingine tena. Hiyo tena kwa
Anasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
ehe, kiokolewa mkioko
mkiokolewa na uharibifu ulimo duniani kwa sababu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
uliomo duniani.
Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 4.
Ehe. Anasema akiwa amezingwa na binadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unasikia, baada ya kujivulisha ubinadamu, baada ya ile kafara, tayari anaenda akiwa independent kama nafsi. Alafu unasema eti yeye ni mvuto tu, ni msukumo. Ellen G. White, Manuscript Releases, Volume 14, namba 1081 hadi 1135, Manuscript Release namba 1084. Naleta hii last SDA landmark ili uamke kutoka usingizini. Na watu wengi wanapenda mi wakati mwingine wanasema SDA sawa imekosa, lakini usiconcentrate kwenye makosa ya SDA, uingie kujua kafara na uungu wa Yesu, maana hiyo ndiyo itakupa tiketi ya kuwa kati ya 144,000. Kristo alituma Roho wake Mtakatifu mwenyewe kuwa mrithi wake duniani baada ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, kwa sababu zifuatazo. Namba moja, ubinadamu wake ulizinga uwepo wa Roho wake Mtakatifu kila mahali, yani zile three omnis zilitoka, kwa hiyo asingeweza kufanya hayo mambo yote. Mbili, Roho wake Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa nini? Kwa sababu ubinadamu ulizinga sifa hiyo na kwa sababu za nyongeza zifuatazo. Tatu, Roho wake Mtakatifu alikuwa ni asili ya uzima wake safi wa uungu ambao aliweka kando kwa ajili yetu kama zawadi inayohuisha. Alikuwa bado ni Mungu kamili kabisa. Nne, lakini hatimaye alikuwa na kitu fulani kilichoitwa ubinadamu ulioongezwa kwa uungu wake. Hivyo aliweka kando hali yake safi ya Mungu tu ya kuwepo. Yaani kuweka kando hii uungu wake safi tu ya kuwepo, hiyo tungesema ni mauti ya nini? Ya kwanza. Ya pili, aliposahau kabisa pale msalabani, tayari asingeweza kurejelea tena kitu hiki na kuwa mali yake. Aya. Tano, mwisho lakini bado tu ikiwa muhimu, kuweka kando asili ya Mungu ya Roho wake Mtakatifu kwa ajili yetu iisaidia katika kusudi la kulipa adhabu kwa mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele. Mwana hakuweka kando uungu wake, lakini tu hali yake ya uungu safi pekee. Hiyo ilikuwa ni kafara ndani yake na inayotosha. Kisha alikuwa Mungu kamili aliyeunganishwa pamoja na binadamu kamili. Katika hali hii alikuwa mwana katika upeo mpya, nafsi nyingine. God in a new sense, humanity and divinity combined together. Sita, kwa sababu kwamba Roho Mtakatifu wa mwana wa Mungu alikuwa amevulishwa ubinadamu wake, huyo Roho Mtakatifu alifikiriwa kama mfariji mwingine, yani nafsi nyingine. Na ndiyo maana mjumbe wa Mungu katika mifano mingi humrejea kama Roho Mtakatifu, kama nafsi ya tatu. Alafu wengine wanakazana, oh, sio nafsi ya tatu, kuna nafsi mbili tu. Uongo mara uongo, na ninyi mnaangukia kwenye behewa la Katoliki la Utatu Mtakatifu, maana mnakataa kafara. Saba, bila kuweka kando kitu fulani milele, kusinge kuwepo na malipo ya mauti ya milele kwa mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele. Hivyo kusinge kuwepo na upatanisho, kusinge kuwepo na huduma ya hema takatifu. Ndiyo maana ukisha kubali Utatu Mtakatifu, sanctuary gone, atonement gone, yani upatanisho umetoweka na huduma ya hema takatifu imetoweka, hakuna kuokolewa. Mwana aliweka kando hali yake safi ya uungu tu ya kuwa milele ili kulipa adhabu hiyo. Siku 3 kaburini hazikutimiza hayo matakwa ya agano la milele. Agano la milele eti siku 3 kaburini? Hakuna, hakuna, haiwezi kukamilishwa. Utakaso wa roho, yaani nafsi, kwa njia ya kufanya kazi kwa Roho Mtakatifu ni kupandikizwa kwa asili ya Kristo kwa mwanadamu, yaani ule wema wa Kristo upandikizwa katika moyo wake. Yaani ukishapandikizwa katika moyo wangu au moyo wa mtu yeyote mdhambi, anakoma dhambi. Akishakoma dhambi, ndio nasema amezaliwa mara ya pili. Alafu nasema umoja wa nafsi hai tatu za milele, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hata akabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unapoteza muda wako tu. Wabatize ili wakuletee zaka na sadaka, ule mkate wa ajabu, lakini hawabadiliki, ni wadhambi sugu tu. Ellen G. White, God is Amazing Grace, ukurasa 244, chanzo cha awali manuscript ya 34 ya 1894. Nisomee hiyo nukuu hapo kutoka katika Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 731.
Kristo anategemea kwamba watu watakuwa washirika wa asili yake ya uungu wakati wakiwa katika ulimwengu huu.
Yaani usisubiri eti tutashinda dhambi Yesu atakapokuja. Huo ni ushetani. Tunashinda dhambi kuanzia sasa hivi. Hasa hawa watakaonifuatilia kuhusu agano la milele, nahitaji angalau hata kama nitakosa nipatepo wawili watatu watakao kukata tiketi ya kwa 144,000. Yaani dhambi ikome. Nisomee hiyo nukuu nyingine tena.
Kristo amefanya kila mwanya kwa ajili yetu sisi ili kuwa na nguvu.
Ili kuwa na nguvu. Hatuwezi kuwa na nguvu bila nani? Kristo. Endelea.
Ametupatia sisi Roho wake Mtakatifu.
Ametupatia sisi Roho wake Alafu mbona wanasema eti Roho Mtakatifu alikuwepo milele yote?
Mtakatifu
Kwa hiyo Ellen G. White anajikanganya, si ndio? Si umesoma hapo ametupatia sisi Roho wake
Mtakatifu ambaye ofisi yake ni kuleta katika kumbukumbu zetu ahadi zote ambazo Kristo amezifanya, kusudi tuweze kuwa na amani na upeo mtamu wa msamaha. Kama tukiweka macho yetu yakiwa yamelenga kwa Mwokozi na kutumaini katika uwezo wake, tutajazwa upeo wa usalama, kwani haki ya Kristo itakuwa haki yetu.
Kwa Mwokozi. Haki ya Kristo itakuwa haki Hiyo ni Ellen White, My Life Today, ukurasa 45 aya ya 5, si ndio?
Haki yetu.
Ngoja niseme na mimi katika Selected Messages Volume 1 ukurasa 226 anasema hivi: Kristo aliwaletea wanaume na wanawake nguvu ili kushinda. Alikuja katika ulimwengu huu katika sura ya mwanadamu, kuishi maisha ya mwanadamu kati ya watu. Alichukua hatari zote za asili ya wanadamu ili kuthibitishwa na kujaribiwa. Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya Mungu. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alipata katika upeo mpya hadhi ya mwana wa Mungu. God in a new sense. Nasikia jamani? Kupitia Roho wake ambaye amemtoa kwa ajili yetu sisi, Kristo hutoa kwetu sisi tabia yake, haki yake, na hufanya iwezekane kwetu sisi kuwa washirika wa asili yake ya uungu. Mmenisikia huko ninyi wana utatu? Kazaneni na Utatu Mtakatifu, ni kutenda dhambi mara kutenda dhambi, wala hamna tumaini. Hizi sehemu mbili za asili yake, yani mwanadamu na roho, hufanyiza kitu kizima ambacho hufanya iwezekane kupatanishwa kwetu na Mungu. Katika kuchukua asili yetu ya ubinadamu na kwa kuchukua asili ya uungu wa Baba, Kristo ametuonesha sisi jinsi ubinadamu unavyotakiwa kuunganishwa kwa Mungu. Kwa kutenga kutoka katika roho yake na kuitoa kwetu sisi kwa dhahiri, ametuwezesha kuunganishwa na Mungu. Kwa kuwa mwanadamu Mungu ameshikilia jamii ya mwanadamu na kujiunganisha nayo.
Kwa kutupatia sisi roho yake, Kristo ametutia nguvu sisi kumshikilia Mungu na kuwa kama yeye. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Kristo alikuwa mwakilishi wa jamii ya wanadamu. Alikuwa ameweka kando utukufu wake ili kwamba kwa mkono wake wa mwanadamu aweze kuizingira jamii na kwa mkono wake wa uungu kukifikia kiti cha enzi cha Mungu. Alitoa juu yake asili ya mwanadamu na katika mambo yote alijaribiwa kama sisi. Kama mwanadamu aliomba kwenye kiti cha enzi cha Mungu akimsihi Baba yake kukubali maombi yake kwa niaba ya jamii ya wanadamu, na kwa sala yake ya bidii mbingu zilifunguliwa. Kamwe haijawahi kutokea malaika kusikiliza sala kama hiyo, na utukufu wa mtukufu wa mbinguni uling'aa juu yake, na maneno ya upendo na uthibitisho yalimhakikishia juu ya kukubalika kwa sala yake kama mwakilishi wa jamii ya wanadamu. Mungu aliikubali jamii iliyoanguka kupitia kwa sifa za Kristo au sifa za kiasili za nani? Za Kristo. Ellen G. White, The Messenger, Desemba 15, 1892. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba tunaweza kutoka tukiwa washindi, kwani kupitia kwa Kristo tunaweza kuwa washirika wa asili ya Uungu, tukiwa tumeepuka uharibifu uliomo ulimwenguni kwa njia ya tamaa, wakati ambapo hatukuwa na kitu chochote cha kutustahilisha sisi kwa Mungu. Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa mkono wake mrefu wa mwanadamu anaizungushia jamii, wakati ambao mkono wake wa uungu anashikilia kitu cha enzi cha Mungu. Hivyo mwanadamu mwenye kikomo anaunganishwa na Mungu asiye na kikomo. Ulimwengu uliotalikiwa kutoka kwa Mungu kwa njia ya dhambi umerejeshwa katika upendeleo kwa kafara ya mwanawe. Kwa mwili wake mwenyewe Mwokozi ameweka daraja kwenye ufa ambao uliletwa na dhambi. Ellen G. White, General Conference Bulletin, Aprili 8, 1901. Hii inaeleza umuhimu kwa na kiini cha asili mbili za tabia na asili ya Kristo au umbo. Umesikia huko jamani? Kristo anafanyiza nafsi hizi. Huo ndio ujumbe wa leo. Hii Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za wote huu hata miaka 10 ni mingi wanakuja kuteketezwa. Je, unaunga mkono uzushi mkuu kupata kujulikana kwa mwanadamu kwa zaka yako takatifu na matoleo? Bado nawapelekea na utatu na wanaobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bado nawapelekea zaka yao. Unapelekea zaka yako? Ninyi mnaonitazama huko Kenya. Je, nauliza je, bado mnachukua zaka yenu, visenti vyenu, mnawapelekea hawa wanaobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wapelekea hawa wanaunga mkono Utatu Mtakatifu, yani SDA? Si mkazitupe chooni kama zimewazidi jamani. Sikiliza, kama unalipa zaka yako takatifu na matoleo kwa kanisa lolote au kundi linalokumbatia fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linaeleza kwamba Roho Mtakatifu hakutolewa kafara na Kristo wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine kama zawadi kubwa sana kwa mwanadamu, basi unatoa utegemezi kwa uzushi mkuu kupata kujulikana kwa mwanadamu, yani abominations of abomination, chukizo la machukizo yote, Utatu Mtakatifu. Kama unatoa zaka yako au sadaka yako au kuunga mkono watu hawa, anasema ole wako, imeshaandikwa. Unaunga mkono upagani wa kishetani, unajitolea kuunga mkono fundisho ambalo linafafanua injili nyingine, Injili bandia, Kristo wa uongo. Je, lile linalodai kuwa kanisa la SDA hufundisha huo uzushi mkuu kabisa kuliko uzushi wote? Nisomee hiyo nukuu kutoka katika Seventh Day Adventist Belief, a Biblical Exposition of 27 Fundamental Beliefs, ukurasa wa 61 safu ya kwanza. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Roho Mtakatifu na uungu.
Roho Mtakatifu Unaona, naendelea kuona hayo machafuko anayoyafanya Roho Mtakatifu na uungu.
na uungu. Tangu milele Mungu Roho Mtakatifu Aliishi pamoja katika uungu kama mshirika wa tatu.
Hapo si uongo. Tunasema alitoa kafara, wao nasema kwamba tangu milele, maanake hakuna kafara. Ndio maana padri anakula vile vimikate vyote wakati wa nini? Wa Ekaristi Takatifu. Ndio maana wanaamini msalaba tu. Anasa sentensi hiyo ni kauli ya uzushi mkuu utakaopata kuusikia juu yake. Sentensi hiyo huondolea mbali kabisa hema, unasikia, takatifu na upatanisho. Maana yake Utatu Mtakatifu, sanctuary gone, atonement, yani hata ule msingi unaosemeti wa hema takatifu walionao, it's just a paradox, ni kinimacho tu, danganya toto jinga. Sentensi hiyo ni jumla na kiini cha omega ya uasi wa leo linalodai kuwa kanisa la SDA. Yani linadai kwamba eti nao ni Waadventista. Hao sio Waadventista, hao ni Wakatoliki wanaendesha misa ya siku ya Jumamosi. Na asema na kanisa lolote linaloamini sawa na hivyo, yani kanisa lolote lenye Utatu Mtakatifu, stay away, kaa mbali. Ni shetani mwenyewe unapoenda huko, yani maana yake unaenda kujua fumbo za shetani. Pia na makundi ya wana matengenezo uchwala, naitwa wana matengenezo uchwala, ambao wanakaa kung'ang'ana na Utatu Mtakatifu ati upo, ndio wabaya kuliko hata Papa, SDA na hata shetani. Kuna wana matengenezo wengine wanaunga mkono eti Utatu Mtakatifu, hao ni mashetani. Yani ndio maana mimi wakija kwangu tujadili sasa hapa, naambia, namwangalia uso, nasema he is going to waste my time, anaenda kupoteza muda wangu. Kwa hiyo wakati mwingine wanasema kuna walikuja siku moja wakabishana, Utatu Mtakatifu upo, tetea basi. Nikasema mtanipotezea muda wangu wa kufanya kazi na mambo mengi ya kufanya. Ninyi wengine huenda mtajua kwenye mwaka wa 30 au 40 huko mbinguni, lakini hapa duniani nakaa kujishebedua tu na kurukaruka na tugaligali. Kafara mbili, moja katika hema takatifu mbinguni kabla ya msalaba, na moja wapi? Hizi kafara mbili zinaenda pamoja. Sikiliza mjumbe wa Mungu anapothibitisha kwamba kulikuwa na kafara ngapi. Nisomee hiyo nukuu vizuri na kwa vituo, mahali nilipoweka herufi kubwa, weka herufi kubwa ili watu waisikie.
Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani.
Ehe.
Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho kwa kuzaliwa katika sura nyingine.
Ehe. Yaani incarnation
Alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara.
yani ile incarnation kwa kuzaliwa katika sura nyingine, yani zile three omnis alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama ehe, lakini unaona but ehe, lakini sio kama mkombozi lazima azaliwe hapo kwenye tumbo la Maria, aishi maisha ya shida kwa miaka 33, atembee kama kobe, alale njaa, baadaye angiko wapi?
Kafara. Lakini sio kama mkombozi. Lakini sio kama mkombozi.
Manake hizi kafara, yani moja huko mbinguni ilikuwa ni regeneration, uhuisho, na ya msalabani redemption. Yani regeneration and redemption ndio zinamkamilisha nani? Mwanadamu. Inapatikana katika Ellen G. White Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409. Asema kusema kweli, kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni kafara ndani yake na yenyewe. Yani we mwana wa mfalme unakana kuishi kama mfalme, unaenda kuishi na walala hoi. Je, hiyo sio kafara? Mbili, ni namna gani kuzaliwa katika sura nyingine ndani yake na yenyewe ilifikia kiwango kilichopangwa kama kafara? Tatu, ni nini kilikuwa kiwango kilichopangwa kama kafara? Ni lini na namna gani tulikombolewa? Eti tulikombolewa lini? Si msalabani? Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Ellen G. White, Selected Messages, Volume 2, kurasa 185. Ni namna gani kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa tendo la kujikana nafsi? Hiyo ni sehemu ngumu ya suala ambalo imehusishwa pamoja na uchumi mzima wa Kikristo. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi bila msalaba. Lakini namna gani? Kwa nini?
Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo kulikidhi namna gani kiwango kilichopangwa cha kafara bila msalaba? Namna gani na kwa nini? Kiwango tu kilichopangwa cha kafara kulingana na agano la milele kilikuwa ni mauti ya Musia, si ndio jamani? Kiwango kilichopangwa kama kafara ni nini? Mauti ya Musia.
Musia.
Nisomee Waibrania 9:16 na 17. Maana agano la urithi, si ndio kiwango hicho? Agano la urithi si ameshalifanya? Soma hapo.
Maana agano la urithi lililopo.
Lilipo.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Ehe, na mstari wa 17.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya.
Aliyefanya agano ni nani?
Ni Yesu.
Yes, ni Kristo, si ndio? Amefanya agano sasa ili afikie kiwango, si inabidi afe?
Ndio.
Yaani lazima akome kuishi kama nani? Mungu. Ndio tumwangike msalabani, halafu aje atuonyeshe kwamba ni jinsi gani anaweza kushinda dhambi kwa kuishi hapa duniani. Baada ya miaka 33 alithibitisha agano kwamba ameweza kuishi maisha matakatifu ili tumfuate. Anasema mimi ndimi huo ufufuo, Yohana 11:25. Yeye aliyekuwa amesema na utoa uhai wangu ili niutwae tena, si ndio? Yohana 10:17, si ndio? Alitoka kaburini kwenda katika uzima uliokuwa ndani yake mwenyewe. Ubinadamu ulikufa, si ndio? Uungu haukufa. Sasa hebu anasema ubinadamu pale msalabani ulikufa, uungu haukufa. Ulikufa wapi sasa? Kumbuka kule mbinguni. Katika uungu wake Kristo alikuwa na uwezo wa kuvunja vifungo vya mauti. Anatangaza kwamba ana uzima ndani yake kumfufua yeyote ampendaye. Ellen G. White, Selected Messages, Volume 1, ukurasa 301. Kwa hiyo tuna shida. Kama uungu tu ulikuwa muhusia wa agano la milele na uungu kama haukufa, ni nini basi? Tusingekuwa na huduma ya hema takatifu mbinguni. Tusingekuwa na upatanisho kwa ajili ya dhambi ambao lazima ukidhi adhabu ya mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele. Kiwango kilichopangwa cha adhabu ya mauti kilikamilishwa namna gani kabla ya msalaba? Kwa sababu ilikuwa ni kafara yake msalabani ambapo Kristo alikuwa mkombozi wetu. Musia alikuwa nafsi ya kimungu kabla ya sura ya mwana wa Mungu. Katika sura ya mwana wa Mungu. Mnasikia jamani? Musia testator, ili agano analifanya alikuwa nini? Alikuwa nafsi ya kimungu katika sura ya mwana wa Mungu. Musia hakuwa katika sehemu yoyote mwanadamu wakati agano la Musia lilipofanywa. Ndio maana ile G. White anatuambia pale msalabani ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. Uungu ulikufa namna gani? Uungu haufi bwana. Aliweka kando au alikufa kwa huo, alikufa mahala petu. Hivyo hakuna kafara ya mwanadamu ambayo ingeweza kupatanisha kwa ajili ya dhambi. Ellen White alisema kwamba uungu haukufa msalabani. Ikiwa uungu ulijitolea katika mauti ya agano la Musia, basi uungu tu lazima kuhusishwa katika aina fulani ya mauti ya milele kwa kitu fulani kinachohusishwa pamoja na uzima wake, wakati ambapo uungu tu ni kama kaimu wa Musia wa agano la milele. Fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishi kafara kama hiyo katika hema takatifu mbinguni kabla ya msalaba. Unasikia? Fundisho la Utatu Mtakatifu, alikuja akaishi miaka 33, akaangikwa msalabani, akarudi kuendelea kutawala na hali yake ile. Uongo mara uongo. Kuna kitu alichopoteza, nisikilizeni kwa makini. Fundisho la Utatu Mtakatifu hujikita kikamilifu kabisa msalabani na kuwa uungu haukufa msalabani. Unasikia? Mnanisikia kwa jamani? Wale kina Ndacha na hiyo jeshi lenu wote mnapapasa papasa tu, hamjauchambua vizuri Utatu Mtakatifu. Naomba mnisikilize. Anasema hivi, fundisho la Utatu Mtakatifu hujikita kikamilifu kabisa msalabani na kuwa uungu haukufa msalabani. Shida kubwa, fundisho la Utatu Mtakatifu hupita mbali na kupindua kiwango kilichopangwa ambacho kilifikiwa kwa cha kafara iliyohusishwa pamoja na upatanisho kwa ajili ya dhambi za mwanadamu kabla ya msalaba, yani mauti ya Musia. Yani Fundisho la Utatu Mtakatifu haligusi mauti ya Musia. Sasa kama msalabani ni ubinadamu ulikufa, na maana kafara ilikuwa ni pungufu. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Hicho ndicho tu kiwango kilichopangwa cha agano la Musia linalopatikana katika maandiko. Wanautatu ni matahira, hawajui Yesu asiye na alama za misumari alipo. Nitamjua kwa alama za misumari. Asiye na alama za misumari alienda wapi? Utatu Mtakatifu unaharibu uungu. The Trinity doctrine destroys the Godhead. Mnasikia jamani? Utatu Mtakatifu ni fundisho kutoka kwenye shimo la uharibifu, yani bottomless pit, kwa sababu ni mpinga Kristo akiwa amezaliwa katika makanisa yote ya ulimwengu wa Kikristo. Mkisikia mpinga Kristo namba 1, wako walokole wanakaa, mpinga Kristo atakuja na secret rapture, wasijue kwamba wanamtumikia nani? Shetani na mpinga Kristo. Mpinga Kristo namba 1 ni Utatu Mtakatifu. Yaani Utatu Mtakatifu jamani ndio janga kuu. Asema shetani akiwa amezaliwa tena kama papa. Mnasikia? Si papa ndio mtetezi wa fundisho la Utatu Mtakatifu. Fundisho hili linaporomosha mavumbini uchumi wote wa Kikristo. Yaani ile Christian economy unaharibiwa na nini? Na Utatu Mtakatifu. Hakuna ufisadi mkuu kama Utatu Mtakatifu ulimwenguni. Katika mazingira ya Kiafrika ni sawa na uchawi wa kumloga kila mwanadamu ili afe katika dhambi zake. Wakati katika Ulaya na Marekani ni sawa na kansa. Vita kuu sasa hivi duniani ni baina ya fundisho la hema takatifu na Utatu Mtakatifu, Yerusalemu na Babeli, uungu yani Godhead na ushetani unaitwa Satan head, ibada ya Sabato Jumamosi na ibada ya Sabato ya uongo yani Jumapili. Aidha, kutokana na kwamba nimeshaeleza mengi, sitaweza kuyafafanua hapa. Hata hivyo, nisikilizeni kwa makini. Uungu, yani Godhead hujumuisha Mungu Baba, Kristo kabla ya kuzaliwa tena katika sura nyingine, yani pre-incarnated Christ, na Kristo baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, yani post-incarnated Christ, pamoja na Wakristo watiifu, wakati ambapo ushetani au tungesema Satan head hujumuisha shetani yani joka, mnyama yani upapa au Ukatoliki, na nabii wa uongo yani kanisa la SDA likiongoza msafara wa makanisa ya Kiprotestanti yaliyoasi pamoja na watu waovu. Yani hizi kambi ziko mbili wala hazitatoka zipatane. Utatu Mtakatifu ni mbaya kwa sababu zifuatazo. Namba 1, hauhusishi kupangwa kwa ubinadamu wa Kristo katika uungu milele, yani does not include the adoption of Christ's humanity into the Godhead forever. Namba 2, huruhusu nafsi za uungu kama sehemu za uungu na husema kwamba ni kitu kimoja, wako sawa, ni wa milele, wameanza kuwepo kipindi kimoja. Uungu wa kweli huunganisha kupangwa kwa mwanadamu katika uungu kupitia katika ubinadamu wa Yesu Kristo, yani adoption of humanity into the Godhead. Nafsi ya kwanza ya uungu ni Baba. Nafsi ya pili ya uungu ni Kristo akiwa ameunganishwa katika ubinadamu milele. Nafsi ya tatu ya uungu ni Roho Mtakatifu, yani uzima, damu, pumzi ya uhai ya Kristo ambayo ilitolewa kutoka kwa Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, yani incarnation, ili wana na binti zake waweze kushiriki. Kwa hali hiyo hatui miungu, lakini tunawakilishwa moja kwa moja katika uungu na ubinadamu wa Kristo. Tatu, katika uungu wa kweli wanadamu wamekumbatiwa kwa Kristo kutoa asili ya mwanadamu milele kama sehemu ya nafsi yake ya uungu. Na ndio maana hatuna unajua kitubio eti njoo ufanywe mambo, hatuna vitu kama hivyo. Kama nataka kuomba msamaha unaenda moja kwa moja kwa nani? Kwa Mungu. Namba 4, katika uungu wa kweli fundisho kuu hufundisha kusudi dhahiri la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation kama anavyofundisha na asili ya ubinadamu wa Kristo, ambapo Utatu Mtakatifu humweka mbali Kristo kutoka kwetu, ukimfanya kuwa mbadala kuliko mbadala na mfano au kielelezo. Mwezeshaji wetu anayetutia nguvu sasa hautambulishi na au kumjumuisha Kristo na asili yetu ya ubinadamu milele.
Tano, Utatu Mtakatifu haupambanui kile ambacho Kristo alikitoa milele kwa ajili yetu, yaani damu yake, uzima wake wa hali yake ya kwanza. Eti katika Utatu Mtakatifu Kristo alitoa nini sasa? Alitoa nini? Hawezi kueleza. Namba sita, fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishi kwamba neema ya Kristo ni kwa ajili ya utii na msamaha pia. Warumi 1:5. Fundisho na dhana yake ya asili ya Yesu kwa kutouunganisha katika uungu hukataa kile ambacho Kristo alikuja kuthibitisha katika asili ya dhambi, yani asili ya binadamu, kwamba mwanadamu anaweza akaishi maisha ya ushindi wa dhambi. Wana utatu wanasema Yesu we, nakupenda. Jioni anasema walionizalisha wamenikimbia, Baba nipe uvumilivu. Eti hakuna asiyetenda dhambi. Kumbuka kufanya nini? Kuomba msamaha kila siku jioni. Let us stop that stupid game. Hebu tuache huo mchezo wa kijinga, tujifunze agano la milele likoje na jinsi ya kuishi maisha ya ushindi wa dhambi. Saba, fundisho la Utatu Mtakatifu alifundishi kwamba nafsi ya tatu ya uungu ni roho dhahiri ya Kristo ambayo aliitoa milele wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation. Nane, fundisho la Utatu Mtakatifu alifundishi kuwa kwa kubadilisha roho ya Kristo, roho ya Mungu Baba ilibadilishwa, kwa sababu tangu hapo tulipangwa na kuwa wana na binti za Mungu katika upeo mpya, na kwamba Kristo alikuwa mwana katika upeo mpya baada ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, si ndio? Eh bwana, kiti cha enzi kilikuwa kinakaliwa na Baba na Mwana.
Ndio.
Baraza la amani lilikuwa na Baba na Mwana. Sasa na wanadamu nao wanaingia hapo. Huoni kwamba roho ya Mungu nayo imebadilishwa? Tisa, fundisho la Utatu Mtakatifu liko kinyume na chochote kile ambacho Kristo alikuja kukifanya kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na kusema kweli, kupitia utandawazi, mapinduzi ya Ufaransa yatarudiwa ulimwenguni, na hii unaweza ukapata katika Robert Sessler, To Be God of One World, angalia kitabu chote. Kisha sikia Ekumene to the Inhabited World, si ndio? Kila ulipo tupo. Maana yake kila ulipo Utatu Mtakatifu, hao ni Wakatoliki, si ndio maana yake? Athanasius ndiye anasema Ukatoliki ni Utatu Mtakatifu na Utatu Mtakatifu ni na Ukatoliki. Sasa wewe unasema unaenda mbinguni, unafuata Ukatoliki, niambie wewe utakuwa mgeni wa nani? Hitimisho. Mfariji ambaye Kristo baada ya kupaa mbinguni ni Roho katika ukamilifu wote wa uungu, akidhihirisha neema ya kimungu kwa wale wote wanaompokea na kumwamini Kristo kama Mwokozi binafsi. Ellen G. White, Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 62 na wa 63 ya mwaka 1905. Ellen G. White Evangelism ukurasa 615. Na Yohana 1:12 anasemaje? Hebu nisomee na wewe bana hiyo. Wote bali wote
Bali wote wanaompokea anawapa uwezo wa kufanyika.
Zamani walimpokea, lakini sasa wote wanaompokea.
Anawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake.
Asante. Kwa dhahiri pumzi ya roho yake mwenyewe, uzima wa nafsi yake mwenyewe ni Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu ni kutolewa kwa uzima wa Kristo, yaani uzima hasa wa roho yake mwenyewe, basi Roho Mtakatifu asingekuwa amekuwa nafsi ya tatu iliyojitenga kutoka katika uzima wa Kristo mpaka Kristo alipoutoa uzima huo, Roho wake Mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, akiikabidhi kama dhamana kwa Baba, kama zawadi ya juu ambayo angeweza kuitoa kwa mwanadamu baada ya kutakaswa kwake. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, yani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Ellen G. White, Review and Herald, Mei 19, 1994, ukurasa wa 42. Yaani kusema eti Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi ya tatu za milele. And you sit comfortable in the church thinking that you are going to heaven. No, Unakaa kwa madaha, unaimba nyimbo, tena wengine wanasema tuusifu Utatu Mtakatifu. Hey, yani hayo makanisa yetu ni kujishebedua, msubiri kuchomwa moto. Maana hakuna atakayetoboa na Utatu Mtakatifu. Kwa sababu kama huwezi kushinda dhambi, eti utafanyaje?
Huwezi kufanikiwa.
Kila dhambi inakutwanga chini, uongo chini, umbea chini, vimini chini. Yani kila hata wengine wanaiba zaka kanisani, si ndio? Alafu nasema tutaenda mbingu. Mbingu ya wapi? Achana na fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu. Tena sio hivyo tu, ukakate shauri kubatizwa kwa jina la Yesu ili Kristo akupatie nini? Kipawa cha Roho Mtakatifu kuishi maisha ya ushindi wa dhambi. Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu wa Kristo hakufanya upatanisho msalabani kwa ajili ya dhambi za jamii ya wanadamu. Kristo alifanya hivyo, lakini ilikuwa ni kuweka kando asili ya tabia yake ya ndani ya Roho Mtakatifu ambayo ilihusisha zawadi hiyo. Hapo ndipo basi Roho Mtakatifu alipokuwa nafsi ya tatu ya uungu iliyojitenga, hata kama Roho Mtakatifu alikuwepo kama asili ya tabia ya ndani ya Roho wa Mungu Baba na Mwana wa Mungu tangu milele. Uzushi wa Utatu Mtakatifu, nisikilizeni kwa makini. Uzushi wa Utatu Mtakatifu hautakufa kabla Yesu hajarudi. Hii vuguvugu na ngumi zilizoanza zinaisha kwenye mateso, si ndio? Wewe unakazana sijui alama ya Mungu Sabato. Sabato unahubiri utachoka bure. Hubiri Utatu Mtakatifu ni ushetani. Utaona mashetani yote ya kuzimu yanaamka. Na sana sana tunatakiwa kuanza kulivalia njuga hili kanisa linalojidai eti kanisa la kweli, kanisa la kweli SDA. Hili ni dangulo. Wamemuondoa Yesu, wamemuondoa Mungu kwa kumtawaza shetani, kwa sababu wametawaza Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ni wampinga Kristo. Anasema hivi, ni chukizo kuu, yani mpinga Kristo akiwekwa mahali ambapo hekalu la Mungu litakiwa kuwa katika hema takatifu ya Bwana. Hivyo upatanisho umetoweka, eh? Atonement gone. Hema takatifu imetoweka pia, yani sanctuary gone. Je, unaweza kuchukua viapo visivyoepukika kumwabudu shetani? Wale wote wanaobatizwa katika makanisa yenye Utatu Mtakatifu, yani wanachukua viapo vya kumwabudu shetani. Ni kweli si kweli? Hiki ndicho unachokifanya kwa kuwa mshiriki anayetegemeza mchakato mpya, new movement, jumuiya mpya inayodai kuwa Wasabato. Wanasema ni Wasabato, hao sio Wasabato, mimi naita ni Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Kanisa hilo au kwa lugha inayobeba uzito, sinagogi la shetani, yani hili SDA ni sinagogi la shetani, limefanya maovu ya kutisha tangu mwaka 1931. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika. Upagani wote wa Utatu Mtakatifu anakuja kuubomoa. Mpinga Kristo, yani Papa na wafuasi wake, atawaangamiza kwa kuonekana kwake, maana wamehujumu uchumi wa Mungu kwa kufundisha fundisho kuu la mashetani na kubatiza waongofu katika jina la shetani baada ya jina la Yesu. Mnasikia huko jamani? Kawaambieni mawaziri wote wa Tanzania mnaokutana nao na nchi jirani kama huko Kenya, wanaongea Kiswahili, tutakuja kuleta na Kiingereza kuwa mwisho wa wote wenye mwili umekuja ili watubu dhambi zao, maana mfalme mkuu Yesu anakuja. Karibu milenia itaanza, sio milenia ya matapeli wa kimataifa wanaosema 2030, yani wanasiasa na Freemasons pamoja na papa wao na hizo dini za mashetani wanaosema wanakutana kwenye nini? Kwenye hayo mikutano ya ekumene. Hasha. Ni milenia, yani miaka 1000 kuwa mbinguni na wafuasi wa Utatu Mtakatifu kuangamizwa. Nisomee Isaya 56 mstari wa kwanza.
Bwana asema hivi, shikeni hukumu, mkatende haki, kwa maana wokovu wangu ukaribu kuja, na haki yangu kufunuliwa.
Asante. Ninyi wezi, ninyi wazinzi, acheni njia zenu mbaya, mtiini Mungu na kumwinua yeye tu, maana anakuja hakika. Enyi polisi, acha tabia yenu ya kula rushwa. Lazima mbatizwe katika jina la Yesu ili mpate kipawa cha Roho Mtakatifu. Mnakaa kujidai na Utatu Mtakatifu, hakuna kitu.
Mmeshindwa kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu, kwani mlichukua njia ya kitapeli, na laana hii yote iko juu ya wachungaji na mapadri ambao wanakaa kuwanga misheni wakisha shiba zaka na sadaka za washiriki wasiojua wanatoka wapi na wanakwenda wapi. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista na ni shilingi 5,000, na kuna kingine kinaitwa Shirika la Kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Na sio hivyo tu, nilikuwa nahangaika wiki hii yote kuhariri kitabu na nimefanikiwa kwa 90%, nimebakiza kama 10%. Neno alifanyika mwili, gharama kubwa ya ukombozi wetu, ambapo hizi hotuba zote za incarnation juu ya uungu nimeziweka ili usome kila kitu. Kitabu ni kikubwa kuliko hata hiki hapa, nadhani kitakuwa takriban shilingi 10,000 hadi 12,000. Ni kikubwa sana, kurasa 280 sijui na ngapi. Kwa hiyo kitakuwa kikubwa, kimeeleza mambo yote kwa uwazi. Anasema hivi, kitabu kinaelezea, yani hiki kitabu kwa mfano hiki kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki au soma vitabu hivi ili ufanye nini? Ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya yani www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Vile vile wanaosikiliza hii tumetoa na namba nyingine kwa WhatsApp, unaweza ukatupigia moja kwa moja. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR, namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho tuendelee na somo la Agano la Milele na kafara. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni, tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.